Kutekeleza juu ya usimamizi na usafirishaji wa hizi rasilimali kutokana na misitu. Sasa ni nini ambacho unaweza ukasafirishia mbadala wake? Unaweza ukasafirishia pikipiki ya miguu mitatu, yani guta. Unaweza ukasafirishia bajaji kama utaweza, unaweza ukasafirishia kelekuu, unaweza ukasafirishia pickup, unaweza ukasafirishia roli na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hapa msisitizo ni matumizi ya pikipiki kwenye mazao ya misitu hairuhusiwi. Lengo la kuweka hizo ni kuvunja kasumba ambayo imekuja kwa kasi sana ya kuvuna misitu kwa haraka kwa kutumia hizi pikipiki. Ukihesabu pikipiki moja inayopita humu, na sio hapa tu, hata uende Mpanda, uende Kigoma, ndo sera imepita hivyo, ndo sheria imepita hivyo. Kuna pikipiki inabeba gunia mpaka 4 mpaka 5. Ukizivunja vunja mle ndani unakuta unaweza kupata mpaka gunia 8 mpaka gunia 9, lakini pikipiki moja. Yaani jamaa yuko pale katikati ya pikipiki, lakini mzigo ni mkubwa. Ukivunja vunja kwenye magunia, mzigo ulitakiwa ubebwe na guta. Sasa haya ndio mambo tumeona tuzungumze wote hapa, muelezwe ili serikali sasa watakapoanza kutekeleza isionekane kwamba ni kitu kipya.
Kwa taasisi zote zenye watu zaidi ya 50 zinatakiwa kutumia nishati mbadala badala ya kutumia nishati ya kuni au mkaa. Taasisi za serikali na zisizo za serikali zote, mwongozo wa serikali ni kwamba zinatakiwa kutumia nishati mbadala. Lakini pia nishukuru tu kwamba wenzetu magereza nao wameshaanza kutekeleza hilo swala. Sasa hivi wanatumia makaa mawe pale gerezani kwao, wanatumia makaa mawe, hawatumii tena kuni, na walikuwa wanatumia kuni nyingi sana kwa siku. Pale ofisini kwangu kulikuwa tunagombana nao kila siku, wanakuja lakini wanachukua vibali, lakini tunagombana. Lakini sasa hivi kwa kweli nashukuru wameanza kutumia makaa ya mawe.
Mimi kwa majina naitwa Aaron Gido Nchimbi. Kuhusu sheria mpya ambayo imetolewa na serikali, kwa kweli tumeipokea, lakini naona kama ina hasara kubwa sana, hasa kwetu sisi vijana, kwa sababu vijana wengi wa Songea kazi yetu kubwa ni bodaboda. Hii inatokana na nini? Unavoishi hapa Songea mjini, ili uweze kutoka kwenda shambani ni lazima utumie bodaboda. Halafu bado hizo bodaboda si kuwa ni za kwetu, hapana, tumechukua mikataba. Ina maana tulikuwa tunategemea kuwa tunavotoka hapa kwenda shambani, tunavorudi tunarudi na gunia mbili za mkaa. Tukishafikisha mjini, basi zinatusaidia kulipa kwa yule ambaye ametupa hiyo bodaboda, pamoja na uendeshaji wa maisha kiujumla, ikiwemo tuna bili za maji, tuna umeme, tunasomesha. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mtiririko wa migawanyo kwa staili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.